Ndiyo nimekuwa.
Yaani unanijibu hivi mimi wewe? Eh? Sasa saa hizi naenda kwa huyu mbwa wako. Nabeba kilichokopo chako nipate nyumba.
Sina baya una baya, so najua jinsi ninavyokupenda, ukiniacha utaugua. Acha waonge waonge wambea, so najua eti kibwana gani kampenda mtoto akishua.
Mbona umeniita afu ongee chochote?
Sio kama nasiongei chochote.
Sio nini? Wengine tuna haraka zetu.
Naelewa kuwa mna haraka, lakini
Lakini nini? Nyoka mtoto wa kiume, mbona unapinda pinda?
basi sawa.
Basi nini?
Mbona uko hivyo?
Nipo hivyo nini? Mbona kama unajiogopa? Au unahofia kuniambia ukweli? Naomba unavyoongea na mimi niangalie usoni.
Si sawa. Ngoja nikwambie. Mimi nimetokea kukuelewa sana. Naomba unikubalie. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio.
Alafu usinichukulie mimi wepesi kama hao wengine mnaokutana nao huko mtaani. Umenielewa? Mimi sio mwanamke wa kiwepesi wepesi tu unaweza kuniingilia na kunipata. Hivi utanipa nini wewe? Ujionee huruma jinsi ulivyo, jiangalie kuanzia juu mpaka chini, alafu niangalie na mimi. Utanipa nini? Si ajabu hapa kwenye mpaka kula unafikiriwa. Hela ya sabuni yenyewe unafikiriwa. Alafu mimi nimekuelewa Salma, Salma unaona rahisi sana kulitamka hili jina. Mimi, yani unavyoniona mimi, ukinisimamisha uwe na mambo ya umuhimu ya kunieleza. Na sio upumbavu wako unaoniambia hapa.
Salma, najua kuwa wanawake wengi sana mnapenda sana pesa. Ndio maana jinsi nilivyo hivi unanidharau. Salma, pesa zinatafutwa. Naomba unikubalie. Nielewe Salma. Please.
Mpiga boda sawa sawa, mpiga debe sawa sawa, uwe
Kunishika mbwa wewe na usirudie tena, iwe mwanzo na mwisho.
teme labda nitaiona kesho, uwe kesho ya furaha. Teme.
Napigwa kibao kisa mapenzi. Nina nini mimi? E Mwenyezi Mungu, naomba usinikatishe moyo kwa kumpata huyu mwanamke. Inshallah.
Mzuri, yani mpaka mikono yako mizuri. Mimi nakupenda sana mke wangu. Yaani mke wangu sijui awala, sijui mai, sijui nani nikuite. Eti nikuite nani? Nikuite baby. Mimi nakupendaga hapo tunaona aibu. Acha bwana hizi. Huu utoto bwana, mapenzi ya utoto haya. Vipi lakini? Sio umesikia mpenzi wangu? Mimi hapa na njaa. Sasa sijui pale hujabaki hata ukoko. Wewe kama ukoko mbaki pale ni getu, mimi nile leo mume wako unajua hata njaa inauma.
Ni ngumu baby, manake dada.
Dadako yule mchoyo. Yule dadako yule. Mimi namwangaliaga sana dadako, mimi mchoyo namuona kabisa, yani macho yake tu hivi anaonyesha. Na sijui kama anatongozwaga. Ndio roho ngumu yule. Ila mzuri kama anatongozwaga kabisa yule.
Kutongoza mimi hapo sijui. Ila mimi tu nachotaka kukwambia ndio mke wangu. Wewe mimi unanipenda?
Yaani nakupenda kutoka moyoni kabisa. Wewe huko au?
Mimi sijui.
Mimi nakupenda kweli. Kweli kweli tena. Vipi mbona cheka cheka?
Hamna.
Endeleeni baba. Moyo upo kushoto au kulia? Endeleeni kupeeni mahaba, mahaba ya Kihindi haya. Mdogo wangu, hapa ndo kwa shoga yako hapa. Umeniacha nyumbani dada, naomba niende kwa shoga yangu mara moja. Kwa hiyo ndo shoga yako huyu. Sasa dawa yako ipo jikoni inaiva. Mpaka ukifika nyumbani utapewa tu unywe. Na huyu mwenzako umenua sana ile domo lako.
Sasa umesikia mpenzi wangu? Wewe nenda tu, isije ikawa kweli dawa sijui ipo jikoni, wewe nenda bwana.
Naogopa mimi jamani.
Ngoja nikuchumu basi uende. Ah, nenda basi. Wai bwana, kabla hajafika yule. Wai.
Dadako mwenyewe unamjua ana sura nzuri ila kutongoza tongozo, sijui mbaya, sijui vipi. Dada wengine hapa.
Pita, usije ukakata tamaa, yatakuisha.
Mwambiaje hapa kwangu sitaki kukuona kuanzia na leo. Nenda huko huko kwa mtu wako. Sitaki kukuona hapa kwangu. Wewe umekuwa unajifanyisha umekuwa wewe. Sitaki kukuona hapa kwangu. Naomba beba kila kitu unachokiona ni cha kwako. Nenda kwa huyo mtu wako. Si unamuona wa thamani sana sasa hivi, ila kitakacho kukuta utakuja kunikumbuka mimi dada yako.
Ndio naondoka na kuacha nyumba yako, tutakuona nyumba yako itakuzika.
Kunijibu mimi? Inafikia hatua wewe unanijibu mimi? Kumbuka mimi ndo dada yako niliyokupokea hapa na unakaa kwangu mimi, na wazazi wanajua upo kwangu mimi. Kikikukuta kibaya
Kitu kibaya kitu gani? Kwa hiyo mimi nisipende au vipi?
unasema kupenda. Unajua kupenda wewe?
Ndio najua, ndio maana
Kupenda tulianza sisi enzi hizo na yakatushinda. Wewe mtoto mdogo tu utaweza?
acha sitaki kubishana na wewe.
Yaani wewe unanipandisha mimi na kunishusha. Hivi huyu mfumbi atakupa nini? Hana mbele, hana nyuma, hata mashamba hana. Kitu gani atakachokupa wewe?
Tiana mbele, ana nyuma. Wewe kuhusu nini? Sina mpenda mimi au? Kwa nini unampenda wewe?
Mimi sina haja ya kumpenda huyu mtu wako, ila nakuonya kama mdogo wangu, kwa sababu najua madhara yatakayokuja kukutokea huku mbele. Afu usiniangalie kwa dharau au kwa sababu umekuwa.
Ndio nimekuwa.
Yaani unanijibu hivi mimi wewe? Eh? Sasa saa hizi naenda kwa huyu mbwa wako, nabeba kilichokopo chako nipate nyuma. Sasa huu mguu nikinyanyua hapa na wewe nyuma. Nafunga mlango. Leo nikikutana naye. Kwanza afadhali nilivyokukuta. Wewe ndio unajifanya bingwa kuharibu watoto wa watu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyu mbwa wako huyu mnaopita kujificha ficha huku vichochoroni, sasa hivi atakopo huru na wewe, yupo nyuma anakuja. Maana siwezi kukulelea mzigo wako na wewe ukiwepo.
Dadangu, mbona umekuja kishari sana? Na sijajua kama tatizo nini.
Utamjua kipindi akifika hapa nyumbani kwako, ila kamwe siwezi kukulelea mzigo wako na wewe ukiwepo. Utake usitake, lazima utaoa. Wenyewe wanakwambiaje? Mwali anachezwa kwao. Cheza ugenini hata siku hii siku moja. Mbwa wewe.
Mbi. Ah, mlango wenyewe kafunga, sijui hata kaenda wapi. Ila ngoja tu nimsubiri hapa hapa.
Mpaka hadi sasa hivi hatokei, sijui hata yuko wapi. Yaani hapa nilikuwa na simu ningempigia, maana nimechoka. Nimekaa tokea muda ule mpaka muda huu hata hatokei. Ah. Hiyo tu niendelee kumsubiri.
Shairozi. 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 Shairozi, vipi? Mbona hapo umekuja hapo umekaa nje bila taarifa na sijajua kama leo nakuja.
Nimefukuzwa na dada.
Basi inuka kwanza tuongee. Wewe mwanamke una nguvu sana.
Nimekaa muda mrefu.
Kwa hiyo umenisubiri kuanzia muda sana. Kwa hiyo dadako hapa amekuja hapa nikajua anaimba tarabu, kumbe alikuwa anamaanisha.
Kumbe alikuja.
Kaja hapa kapiga sana kelele hapa, kanipiga mpaka masingi. Kaniita mpaka umbwa mimi.
Ah, mimi ndo sitaki kabisa hata kuongea hayo mambo. Maana yani huko kanisukuma, kanipiga mabao, kaniambia mimi sio ndugu yake, mambo kibao. Yaani hapa nimechoka mpaka nimechoka tena ndani nikusubiri muda mrefu jamani, bibi wangu hata hujarudi.
Basi sawa, wewe usio na wasiwasi, ngoja nifungue mlango hapa tuingie ndani tupumzike.
Mpenzi, mimi hapa nimekaa muda mrefu toka asubuhi kule dada kipindi kanifukuza sijala toka asubuhi. Njaa inaniuma pia nimekalala. Kweli jamani baby.
Du, angejua kama hali yangu mbaya asingeongea kabisa hivi.
Mbona upo kimya sasa uongei au hujafurahia nilipokuambia kama na njaa?
Sasa umesikia? Mambo mengine ya ngoja tuingie ndani mtuongelee ndani.
Sawa, haina shida. Nisaidie sasa kubeba mzigo.
Yaani mbona kubeba begi ili kazi?
Nisaidie. Ah bwana nisaidie.
Ah, ingia.